Sasa hii story ilianzia kwa upande wa Eastern TV. If you watched Eastern TV like 2 years ago or 1 year and some months ago, there's a guy called Samonje. This one, another one called Beatrice. Ivy. Ivy. Yeah, unamshuku na nani?
Namshuku saizi.
Sasa tunaanzianga hapo. Wewe unamshuku na nani sasa?
Mimi namshuku na dem anaitwa Ivy.
Mimi najua leo
Sasa nani atakushikia?
Hapana.
navunja mtu, mtu
Nani?
Hakuna
anishikia hapa.
Sikiza nani? Hizi ni propaganda unafanya hapa, kushikiwa hakuna kitu unashikiwa, sawa? Do this.
Oh, hivyo ndo unaniambia?
Nani? Sikiza mimi, sikiza, sina ubaya na nani?
Hivyo ndo unaniambia? Hivyo ndo unaniambia eh?
Sikiza nani, sina sasa shida.
Hivyo ndo unaniambia?
Achana na yeye, achana.
Eh? Eh?
Nani? Wachana na mimi nani?
Unaniambia Buda. Unaniambia nini
Achana
Madam, sasa shida yake
eh?
na yeye, achana na yeye.
ni nini yani?
Babe, unanivuruga juu ya jamaa.
Sasa hizi ni gani?
Niulize.
Hizi achana na yeye.
Chiki buti wewe, chiki jamaa.
Achana. Hizi ni gani?
Nimekukosea.
Hizi ni gani unaleta?
Nimekukosea nini? Tafadhali, nini inaendelea hapa?
Wachana hiyo, wachana hiyo, wachana hiyo maneno.
Eh? Ni nini shida yako ni nini?
Mimi ndakuvunja.
Sasa unataka kunivunja for what purpose?
Wewe unaniambia nini eh?
Ah, wewe waacha peleka nini yako huko.
Wewe toka.
Unataka kunivunja nini?
Songa kwanza kando wewe, mwache huyu jamaa.
Unataka kunivunja kwa nini?
Babe, relax. Be back easier.
Kwani
Si unisaidie simu yako basi.
simu yangu tena unanileta hapa kuitisha simu yangu?
Hapana, si nisaidie simu yako.
Simu yangu ya nini manzee?
Nisaidie simu.
Unataka kuwa mtoi? Unataka kuwa mtoi ama shida ni nini?
Nisaidie. Si nisaidie simu.
What is till babe?
Nisaidie simu.
Nini babe bana jo?
Si nisaidie simu.
Sasa umenileta hapa kuleta kisirani.
Si kisirani.
Eh. Leta simu yangu.
Leta nini?
Nani si uache kunisumbua?
Achana nayo.
Babe, unanivuruga jo huyu jamaa.
Uniharibia maisha alafu leta simu.
Nisaidie na hiyo simu nyingine nimpige. Hebu nipewe hiyo simu nyingine.
Leta simu nipige.
Nani si uachane tu.
Achana yeye.
Nisaidie na hiyo simu nyingine. Nani? Shida yako ni gani wewe? Si uache, wacha kupigia huyo demu simu bana nani bana.
Apigiwe.
Namba acha ndio hiyo hapo. Wewe utaanza kusumbua mtoto wa wenyewe hapa. Nani si uachane na hizo mawe zako. So unipiga mangumi kuliko unishikie shikie mawe.
Achana yeye. Achana yeye.
Mimi ndio jamaa. Sumbua
Ah, bro, wacha.
Babe, nini nani?
wewe. Piga huyu jamaa wewe.
Niache. Nipe simu.
Umbua wewe.
Nani shika huyu jamaa.
Nitakuja jamaa.
Nani ujaribu
Unaulizana nini na bwanangu?
Jamaa
Unaulizana nini na bwanangu?
shida ni nini babe?
Niache.
Nani wacha?
Nitakuangusha hii chini.
Nani si wacha na mimi?
Andrik ni nani kwa?
Waonyeshe tu like, waonyeshe pia wewe mambo yako iko shabaa.
Lakini si mimi walichukanga simu yangu na they got nothing. Mimi sioni haja ya kunini simu yangu. So, mi sioni haja ya kunini kuguza simu yangu juu it has nothing.
Kitu kama nikwambie.
Niambie ndugu yangu.
Udem hata ananiambia simu yake iko sawa, kuna hata haja ya kuguza, yaani iko sawa tu sana. Sasa nilikuwa nataka umuonyeshe.
Okay, madam, mbona hutaki simu yako ikuzwe?
Simu ni private, especially to us females, yeah.
Simu is private. You females,
Yeah. We ladies, yeah.
you ladies, your phone is private.
Yeah.
Wakati uliniita tuangalie simu ya huyu, haukuona kama simu yake ni private?
Simu haina kitu, unajua haina kitu.
Ya tenje. Cheki, pige tu tenje nikuonyeshe, usikuwe na mambo mengi cheki.
Unajua kwanza, unajua kuna picha sitaki uone, nilikuwa by the nilipiga picha nikiwa naked na iko kwa wallpaper, siwezi taka uione.
Picha gani? Kwani ni nini sitaiona? Kwani
Hi guys, manze, we say thank you and we appreciate. The one we have been waiting now, she's coming. Na director, sijui kama umemwona, mchukue director. Sijui ako wapi ndo ule, na kameng'ara leo bro. Leo kameng'ara nani? Katambe ndiye huyo anakuja kutamba. Wacha nitangaze bro. Bro, nilikuwa nimekidnapiwa. Sasa wacha sasa niongee. Katambe ndiye ule anaingia. Katambe kuja. We, tunakusanitize upende usipende, hata kama umevaa specs, hata kama unameremeta namna gani, wewe lazima leo tuangalie. Lakini bro, unajua kuselect mali safi. Hiyo ingine mali safi pia kizungu iko. Hii nayo ukileta ujinga kanatamba. Sasa, how are you?
Poa. I'm good.
You look beautiful.
Oh, thank you.
Welcome to your husband. Sasa mimi sijui hata hakuna haja nikuwe kwa hii set. How do you feel now? Nimekuitia mzee na uko na deni yangu hujanilipa. Kwanza nitumie pesa yangu kwanza.
Nitakulipa. Nakutumia.
Ama umaliza hapa kwanza. Hatujui kutaisha aje. Nitumie kwanza.
Nitatuma. Nitatuma.
Wewe hujui kutaisha aje hapa. Nitumie pesa yangu.
Nitakutumia.
Unanitumia?
Nitakutumia.
Sawa, Adric, I think nitakupea hii simu ushike uokolee mbaba. Ushike hii.
wewe unanitaje pia wewe?
Bros, unaona weza ni mbaba wake. Yaani shika hii simu kwa kuna mambo mnafaa muongee yenye mimi sasa kusikia.
Oh.
Mimi ndo naenda kuwa kwa direct. Ongelesha nini? Welcome to the show.
Poa.
Si unaona huyu jamaa ni mwenda wazimu.
Ai, huyu tushamzoea.
Unaendelea aje juu?
Poa.
Manze ulinivuruga manze.
Lakini ilibidi we juu pia mi nilikuwa nimewaka.
Aha. Cheki.
Mm,
Si unajua sasa uko na kuna mtu wetu na expect na hufai kujipea ma stress mingi.
mm,
Unaona?
mm,
So mi kenye naweza sema ni kama kuna vile uliona nimekosea, cha muhimu ni mnakaa chini mnaongea kaa watu wazima, hampigani, hamwendi kwa kamera mnaanza kusema oh, ndakupiga sijui unanipiga makofi.
mm, mm,
Unajua saa hata inaleta picha mbaya hata kwa hata mama akiona, unaona hata watu wa home wakiona, unaona si poa.
mm, mm,
Lakini si unajua mimi nakutambua mbaya. So dem mwingine tunafanya na yeye tu content ya YouTube, unaona?
mm,
Sasa tunafanya na yeye yake ni tunafanya content tu, so si kitu serious. Unaona, ungeniuliza
mm.
ningekuelezea kitu yote, but sasa wewe ulianza kuvuruga
Lakini unajua mi niliza mingi juu ya zile text hadi mlikuwa mna chat. Mm,
hizo text. Unajua mnatengeneza rapport, yani ukikuwa mkifanya show lazima muingiane, so tulikuwa tunajaribu kuingiana ndio tusikae kaa tu,
mm, mm. Mnaingiana hadi mnaitana babe.
si ndio? Ndio tusikuwa kwa stage, kwa set tunaweza tunakaa tuko pamoja, unaona?
Mm.
Lakini mi bado unajua mimi we mtoi bado ndio kila kitu. Unaona naendelea aje mtoi?
Mm. Ako poa.
Aha.
Mm.
Ah, hiyo ni poa manzi.
Mm. Mm.
Naona kaa freshi manzi.
Asante.
Umekuja kuona kaa freshi manzi. Naona hadi hiki kijamaa kinakukatia hiki kijamaa. Hiki kijamaa hiki kenye ulipigia hiki kijamaa kanakutaka.
Sigani hicho?
Wewe uone. Kako ni kafala hata usishughulike na huyo jamaa tena, unaona?
Mimi siwezi, si unajua nakupenda. Siwezi.
So I tense manzi. So mi niko na wewe strong strong na so I tense tukiona.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm. Mi nitakwambia, unajua mi bado nakupenda. Mm.
Unanipenda?
Mm, sana.
Sasa nikuulize kitu.
Niulize.
Sasa unajua mi nilikuwa nataka tuende out bana jo.
Mm. Wow, wapi?
Nataka tuende tu out of Nairobi bana, tuende hata kama ni Naivasha ama Mombasa.
Ah?
Tuende tu tujibambe tu yani tutoe hizi ma stress zote, mtoi pia atulie.
Mm. Mm.
Unajua mtoi
Mm.
pia lazima nini,
Eh, hiyo nayo.
si ndio?
Mm.
So sadi nipate hug basi ya kusafisha maneno ama inakuwaje, si ndio? So pole jo, sawa.
Mm.
So hizi mambo zifanyika na watu kusikizana. Bado mimi nakutambua, unajua sasa usitaki kuenda kwa single mother.
Ah, ah, mi sitaki.
Sasa hata watu wakikuja kututoanisha tunafaa kukaa ngumu, si ndio?
Mm.
Eh, mimi naweza sema tu hivyo.
Mm.
Eh. Kwani huyu jamaa ako wapi huyu wa kuongea huyu mambo mingi? So ni hivyo design tu mambo yake tu polepole.
Oh, najua mimi kwanza vile nimepangia huyo mtoto wetu. I think he or she will be so lucky to have us, like atakuwa so lucky, like atapata wazazi wawili wanapendana, tukapende, tukalee vizuri. Mm. Na mi sitaki kukulose. I don't want to lose you. Mm.
So huyo ndo mpango, si ndio?
Mm.
Hiyo mpango iko
Like hadi so nipeleke kwa wazazi wako, tufanye wedding. Mm. Sa hivyo at least hadi tu
kama mbona ulikuwa unaleta vurugu, mbona ulikuwa unaleta vurugu?
like unajua huyo mi unaweza wazio kosa kuleta vurugu na vile huyo dem alikuwa mi kwanza hizo text
Sasa ungemuumiza, ungeenda jela, ungeenda jela na mtoi wetu, mtoi wangu.
unajua, lakini wewe ndio ulikuwa una cause all that, si wewe ndio ulikuwa mm,
Kwa nini? Ni wewe ndo ulikuwa unakasirika kwa sababu nilikuwa nakwambia kitu tunaweza ongea sisi peke yetu.
mm,
Unaona mimi nilikuwa nakuuliza sasa ukiuzua hivyo alafu ukuwe na miscarriage mtoi nini?
Lakini that time mimi nilikuwa ready for anything. Juu wewe ulikuwa like ushaitikia like mkono hiyo dem kwanza vile ulikuwa unamtouch touch. Mimi nilikuwa zile za we, nilikuwa naona like ni ukweli.
Unajua ule tunafanya business sasa
Saa bizi unajua mi ungepata ni mimi watu wa job tunachat na wao hivyo. Leo ungesikia.
ninge feel mbaya.
Si unasikia saa we unajie.
Lakini tungeongea, ningekwambia tungeongea kwanza.
Lakini unajua wewe ndio ulikuwa uko zile za kumshika, mimi sikuwa nafurahia, so I had to do that.
Pole.
Sawa.
Pole.
Mm.
Pole pole pole.
Mm.
Sawa, usijali, mtu atakuwa fiti. Mimi niko ready kusupport.
Mm.
I'll be by your side every time.
Mm. Mm.
Unaona? Unaona nikisema every time, I mean mpaka mtu azaliwe na kuwa big, mimi nitakuwa tu nitakuwa tutamlea, unacheki?
Mm.
Pia God anatusaidia, so usiwahi tense.
Mm. Mm.
Umekula?
Tutakale. Mimi I've not taken anything.
Sasa kwanza piga order bana, food inafaa kama hapo.
Mm.
Wewe si umalize kitu tuende tudishi.
Mimi siwezi kumaliza kiti. Unajua mimi nabeba kiti.
Mm.
Madam, how are you?
Eh, I'm good.
Remind me your name.
I'm Tess.
Tess.
Mm.
Tess, unatesa.
Na wewe ukisikia umeambiwa kitu tu, kwani usikiangi? Amekwambia anaitwa Tess.
Unajua Tess anatesa nani?
Sasa unaweka Tess. Kwani wewe usikii?
Oh, unaitwa?
Tess.
Tess. Oh, si Tess.
Mm.
Tess. Tess wa kutesa. Tess, how are you?
I'm good.
Huyu ni jamaa wako.
Mm.
I think umemwambia maneno matamu sasa.
Mm.
Ama hujamwambia umwambie. Hebu mwambie maneno matamu watu wasikie kwanza. Mwambie maneno matamu.
Okay, nakupenda sana. Eh, you're my king.
Ala.
What else? Yote mi fine nama.
Mwambie yote. Sasa hiyo yote ndo mwambie yote sasa. Mwambie yote.
Okay. Okay, I can do anything for him.
Yes.
Yeah.
You can do anything for him. Yeah.
Yeah.
So,
Like siwezi taka kumlose.
huwezi taka kumlose.
Mm.
Uliichukulia aje wakati mlikuwa hapa na last time mambo yakatokea venye yakatokea, maybe akakumizanrate kwa mbele ya huyo dem mwingine, we mwenyewe as a woman uliichukulia aje sasa?
We, mi kwanza niliwashwa sana. Like nilijam. Like actually hadi niliendanga nikasema it's over, like nikasema sitaenda, simtaki tena. But nikaenda nikacool, nikasema maybe ni misunderstanding. Bado juu nampenda nikasema hey, let me try maybe another chance kunaweza kuwa nayo, so yeah.
But uliniambia haujamtafuta, mbona huko umemtafuta?
Si nilikuwa nafikiria bado ako na hizo like amekaa hivyo.
Hizo ma amekaa chini.
Sasa tulikojea atulie.
So nini kinafanya upende huu msee? Si kwa ubaya, tuambie tu what makes you to love him.
Oh, it's obvious he's good, he's good hearted, he's handsome. Yeah.
So hiyo ndio inafanya umpende zaidi. Kando na hiyo, unajua kuna kuanga na okay, tuachane kando na handsome hizo zingine. Kuna kitu kinaweza fanya upende mwanaume hata akose kuwa handsome, akose kuwa aje. Kuna tu kitu kinaweza fanya aka kitu kinasema hata bwanangu ukatwe mikono, ukatwe miguu, ufanywe aje.
Kwani umesikia akisema?
Tuachane na hiyo kwanza. Kuna ni nini kitu kadogo unasemanga, fikiria kitu kamoja kwangu. Inaweza kuwa nini inaweza fanya hiyo sasa, hiyo yenye unataka kusema mbele ya watu.
As in, yani he is unique from other men. Like
Ako tu unique.
yeah, ako tu unique.
So mmeplani aje mtoto wenu, mnamplania nini?
Oh, so si tunamplania aje babe?
Unajua jamaa anakuuliza maswali zingine za kiufedule.
Ah, bro, I'm here.
Ati?
Mnaplania nini mtoto wenu?
Kwani sikuoni?
Unioni. Haya, sawa.
Kia. Peleke polepole kitu.
Haya, mnaplania nini mtoto?
Mi nataka mtoto wangu akuwe raised na Mungu akidai. So long as niko alive. I raise na two parents, me and of course.
And the mother.
Yeah.
How do you feel?
Hii na feel poa.
So saizi, okay. Maybe umejaribu kuuliza jamaa na huyo madam mwingine walimaliza aje, ama hujajaribu kumuuliza?
Hadi yeye ndo ameniambia, akaniambia eti sijui it was sijui settings tu kama hiyo, sijui job, sijui nini, YouTube.
Ilikuwa tu settings, haikuwa ukweli, eh?
So nikamunderstand, yeah.
So wewe ni mtu wa kuunderstand haraka. So me I will take this time na mi sitaki kuongea mambo mengi cause the guy is here and I remember very well hiyo wakati ni wewe uliniita, si ndio? Ukaniambia kuja tuongee kidogo kwa sababu kuna mambo yako hapa yananisumbua. Na huenda kila mtu kuna mambo yake humsumbua. One way or the other. Huyu jamaa tumepatana naye since juzi, si ndio? Wewe hamjaongea naye. But amenipigia simu, aliniambia tupatane hapa. So mimi nikakupigia simu tupatane hapa, si ndio? Unaweza tu wewe mwenyewe jiuliza maybe ni nini tuko hapa kufanya nini hapa.
Maybe to reconcile. Turudiane.
Maybe mreconcile, mrudiane. So mimi sitaki kukuulizia ama sitaki kusema take this one. Wewe mwenyewe muulize, babe, mbona umeniita hapa na why am I here? Akikujibu hilo swali, ataniita niko tu hapa. Si tutoka hapa twende. Muulize akuambie mniite nikuje.
Okay, babe, umeniitia nini hapa?
Babe, nilikuwa nataka kuonyesha hawa see that mi nimekubali makosa yangu, nasema pole na nakupenda na nataka tule mtoi mimi na wewe, lakini pia nataka kuonyesha huyu jamaa. Jamaa anasema ati oh, sijui nini, lakini mi najua pia wewe babe, pia wewe waga we ni dem poa, si ndio? Watu wanasema oh, dem nini, nataka nionyeshe wasee wenyewe mimi niko na makosa nimekubali, lakini pia tunataka tusaidiane, like onyesha wasee wewe ni dem poa, like nataka uonyeshe pia wewe babe, hawezi chukua simu yako apate vitu mbaya ama nini. Nataka wajue wenyewe. Saa ingine mtu hukosea, mtu mwenye ako na roho safi, na the only way ku move on ni kukubali makosa na kubadilika. So nilikuwa tu nataka hivyo waonyeshe tu, like waonyeshe pia wewe mambo yako iko shavaa.
Lakini si mimi walichukanga simu yangu na they got nothing. Mimi sioni haja ya kunini simu yangu.
Ni random. Mbona unaificha ficha huku?
Juna sifichi, ni vile njoo nitafinya mtoto na simu nikiiweka hapa.
Tuingishe hata kwa bag basi.
We, acha tu nishike.
So tutafanyaje?
So mi sioni haja ya kunini kuguza simu yangu juu it has nothing.
Kitu kama nikwambie,
Niambie ndugu yangu.
udem hata ananiambia simu yake iko sawa, kuna hata haja ya kuguza, yaani iko sawa tu sana. Sasa nilikuwa nataka umuonyeshe.
Okay, madam, mbona hutaki simu yako ikuzwe?
Juu unajua simu ni private, especially to us females, yeah.
Simu is private. You females,
Yeah. We ladies, yeah.
you ladies, your phone is private.
Yeah.
Wakati uliniita tuangalie simu ya huyu, au kuona kama simu yake ni private?
Si hata watu unampeleka mbio udem ana mambo mingi.
Okay, sawa, sitaki kusikia, sikiza.
Kama kusho cheki cheki, sikia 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 chini kusho chini kusho, unaona hii simu cheki, ya tenje cheki, piga tu tenje nikuonyeshe, usikuwe na mambo mingi.
Hii simu haina kitu, unajua haina kitu. Unajua kwanza, unajua kuna picha sitaki uone, nilikuwa by the nilipiga picha nikiwa naked na iko kwa wallpaper, siwezi taka
Cheki picha gani? Kwani ni nini sijaiona?
Kwani
uione.
Kwani ni nini sijaiona? Nashangaa ni nini sijaiona?
ni nini ajayo? Mimi hata mimi nitaona ndafunga macho.
Patie tenje, patie tenje,
Najua wa Aki Dai, unajua hii simu yangu kwanza haioperate. Unajua kwanza ina shida ikihang, like ukifungua tu itahang, iwezi kusaidia.
nakubaya tenje, nakununulia tenje, leta kidogo nikushow, leta nikushow.
Hey, wait, ngoja. Simu ni ya nini? Si umeniita hapa tu reconcile. Si unajua simu ni shetani, zilifanya tukosane ile time ingine. Me I don't want to lose you anymore.
Kwani wewe kuna kitu mbaya unaficha?
Ah, me I'm hiding.
Si kenye unani utaki nione, si nishaona, si wacha ni mi hata nataka tu kuonyesha kitu hapa. Kitu ni fala.
Kitu anajua si cheat. Si ali nini simu yangu.
Madam, tuliangalia saa ngapi? Unajua
Lakini
So kwani mlipiga?
wewe, mimi sitaki wewe uniweke kwa hii ngari.
Nataka tu nionyeshe yenyewe vile mambo iko fiti.
Ati madam kubali tunaenda na masaa bwana.
Onyesha kitu.
Tupitie kama unaona haina kitu tuangalie hizo picha, mimi ndafunga macho.
Sitaona hizo picha zenye hauna nguo, sina shida. Hata mimi hata nikiona sina shida.
Sira, tupate tenze.
Pia mimi ni mtu mzima.
Tupate tenze, tupate simu kidogo, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja. Unajua, simu. Simu hapana.
Tupate simu,
Mupee simu tumalize hii mambo tu.
Simu hapana.
Hata mimi unanichelewesha tu hapa.
tupate simu, tupate simu, tupate simu.
Acha, Unajua, simu hapana.
Tupate simu, tupate simu, tupate simu, tupate simu, tupate simu.
Ni nini? Unajua, Hebu shika.
Tupate simu. Ah, simu.
Madam, mpee simu bwana.
Ngoja,
We are wasting time here.
Simu hapana.
Ni nini unakubali simu hapana, unakubali nini? Hivyo tu. Weka tu password kwa simu. Madam, mbona uko hivyo?
Mimi najuanga password yake.
Wewe unajuanga password yake? Weka password yake utupe sasa.
So niangalie ama utaangalia?
Ah, bro, wewe una authority.
Hapana, ngoja, ngoja ni kuna kitu baidha ilikuwa hapo.
Ni mimi na angalia. Gani?
Nilikuwa ngoja dakika moja. Nisaidie.
Ih.
Shika. Shika dakika moja.
Mpe dakika moja alete sasa iingie huku hii side nyingine.
Shika dakika moja. Pati.
Haya.
Unataka dakika moja? Shika. Pati.
Haya, lakini
Cheki
Unajua password yake?
Sinajua. Lakini shikagi tenje yake.
Ni kushika kitenje yake. Tenje iko sawa, tenje iko safi. Madam, are you ready tupite nayo? Kama uko sawa useme siko sawa.
siko sawa.
Mbona uko sawa?
Si nimewambia kuna picha zingine.
That is red flag number 1. Ukisema hauko sawa, that is yellow number. Penye ulisumbua sumbua, hiyo ni yellow card. Penye sasa unasema you are not ready, that is called ready, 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 ready what? Ready?
Wa?
Red flag. Sasa what I will do, I will give my director hii simu sekunde 12. Bro, weka hiyo kitu inaitwanga and delete, irudishe hizo message zote zenye amejaribu kutoa ndo tupite nayo. So mimi nimesema thank you. Thank you, thank you, thank you my people.
Melo Clayton nikuwekee
Wacha simu iwekwe kitu inaitwanga and delete. Tukiweka and delete tupite nayo. Haya, shika. Kama imelock chukua. Weka and delete. Madam, you are not okay.
Unajua si vizuri kushikashika simu ya mwanamke.
Lakini ni vizuri kushikashika simu ya mwanaume, si ndio?
Unajua wa? Mimi
Ni vizuri kushikashika simu ya mwanaume lakini si vizuri kushikashika simu ya mwanamke, si ndio?
hakuna kitu, so mimi sioni haja.
Na mbona una tense? Hebu fanya hivi.
Sitense.
Eh? Test.
Atuona na kitense sana wasiwasi ako sawa.
Test ana tense. Ako sawa. Test ana tense.
Kwani watu wana tense wanakaanga aje?
Sana hivi wenyewe venye nafanya hivi. Ukumbuke mkiwa high school mwalimu akiingia ulikuwanga unafanya kichwa hivi unafanya 1 plus 1 unasema mwalimu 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 mwalimu.
Kwani ulikuwa fala ni?